Nashukuru kwa sababu tumewaalika na mmekuja kutusikiliza. Unajua kama nilikuya mu contexte niko particulier, nimetumwa na gavana nikuje kumwakilisha ku celebration au commémoration ya 26e anniversaire ya massacre ya Makobola, ambayo pour le moment mu Kongo mzima date ya le 2 août iko célébrée sur le contexte ya Genocost. Genocost manake génocide congolais pour des gains économiques. Na ndio maana nilikuja kwa ile commémoration pale Makobola juzi, na pia alisema nikie nimwakilishe juu ya maziko ya ndugu yetu Honorable Kaliba Mulanga Pardon. Tulimaliza maziko jana na tukarudia jana jana. Leo tulishiriki na ndugu zetu wa Kristo wa kanisa Katolike hapa asubuhi, misa asubuhi tulisali tukashukuru Mungu. Nikasema kama siwezi kurudia bila kuongea na nyinyi. Nilikamataka azimio, décision fulani kusema kama wakati wanakuchagula kwenu kama député, wakati wanakupatia poste politique fulani, il faut kuéviter vitu ya madiscours, il faut kuéviter vitu ya meeting meeting, il faut kuéviter vitu ya makeyakeye. Hiyo banaitaka ce sont des distractions politiques. Wakati wanakuchagula mena ni kuréfléchir juu ya kwenu kufanyike vitu fulani fulani, quelques gestes. Na kama mimi nilisema tuongee leo, hii haiko meeting, nilisema ni conférence débat parce que inanipermettre kuéchanger na mweye, tuongee, tujue qu'est-ce que nous pouvons faire, juu ya nini maendeleo ya kwetu iko hafifu, kwetu hakuendelei. Nilibaptiser thème yangu "Développement de Fizi Baraka, virgule, qu'est-ce qui bloque?" Donc hii ni cadre ya réflexion, haiko eti tutafanya discours dogmatique kwenye watu wanasema amen. Ni réflexion, na ndio maana yeyote mwenye uko humu na makusha ambayo tuliinviter mbalimbali inatupermettre kufanya réflexion, kuwaza nini inatuma kwetu akuendelei na nini tunaweza kufanya. Na ni hapo kwanza nawashukuru kwa sababu muliwezaka ni vote. Ninashukuru Mungu kwa sababu kwa muda mchache tu Mungu anaendelea kunibariki, na hiyo yote ni kupitia nyinyi. Nilikuwa pale Uvira mu parti yetu politique ya UDPS, batafutie padre fasi kombele. Padre akuye kumbele, wampatie fasi kumbele. Haitumiki, haiko opérationnel. Qu'est-ce qui bloque? Kabarabara kadogo tu haka muvile yetu kuanzia pale kwa état-major, aka kadogo tu aka voirie aka kukatengeneza ni shida. Est-ce que ni problème ya autorité wetu? Ni problème ya nos leaders que nous envoyons à Kinshasa, à Bukavu? Est-ce que maplaidoyer zetu zinafikaka au hazifikaka? Est-ce que ni kuchagula vibaya? Est-ce que, voilà autant de questions.
Mais mie dans ma vision politique, mu vision politique yangu, sawa naniambia quelle est votre vision politique, na njoo kwenye mtawajibia même ça, mtaniposer question: ulichaguliwa député provincial, mais saa hizi unakuwa directement gouverneur. Njoo vision politique ya un acteur politique ni kufanya yote iwezekanayo juu quelques projets zikuwe réalisés kwabo. Cho ya kwanza, unaweza fanya yako yote, unasema yako yote, mais kama tu haufanyi nguvu yako yote juu au moins un, deux ou trois projets zikuwe réalisés kwenu, haufanyi politique. Deuxième vision politique yangu ni kupunguza chômage bajeunes. Unaweza kuwa unafanya politique, unaweza kufanya siasa wa miaka na miaka, lakini kama haufanyi nguvu yako yote juu quelques jeunes la vision politique, na hiyo itatuma tunapunguza insécurité juu wajeunes wengi hapa ambao wanaenda mpori, ambao wanaingia vitu ambavyo haiwezekani, ni kwa sababu wale wajeunes hawana makazi. Mais kama bajeunes wako na makazi, najua kama tunaweza pata maendeleo ya kwetu. Na ndio maana mie nilisema wakati ya campagne yangu en tant que jeune, na ndio walikuwa pia attirer attention ya pengine hapa, tuko nyuma sana mu Fizi yetu, na hiyo inaweza kuwa réponse ya kwanza. Réponse ya kwanza mwile question yangu, qu'est-ce qui bloque? Mungu taniambia zingine. Réponse ya kwanza selon mie, manque d'entrepreneuriat. Manque d'entrepreneuriat. Créative na esprit ya créativité, tu cesses d'être intellectuel. Masomo kunasoma ni ya kwe kusoma na ipermettre kucréer vingine juu ya watu wengine. Sa una créer ka kitu ka développement, unamonter kamoya même ka kitu kadogo kenye kana kupermettre kurecruter 2, 3, 4 personnes, c'est déjà beaucoup. J'ai instruit que même ce qu'on va manger ici, j'ai trouvé qu'il y a une petite kamini, voilà, boulangerie pâtisserie yenye iko ilikuwa initiée localement na banaimonter localement, banatengeneza vitu localement. Haiko tunakula huko leo parce que nous le faisons nous-mêmes. Na sa mtu anacréer ile, anaengager quelques jeunes, banapata kazi na inafaire avancer kwetu. Donc nous devons avoir l'idée managériale. Hiyo ndio kitu ya kwanza na interpeller. Kama hatuyapata ile fursa ya kucréer na kuinitier na kutafuta mafonds juu ya kuappuyer zile maidées zetu, tutabakilia tu kucheza madame maludo na kuandika kwa WhatsApp. Juu njo kazi ya mingi bakilia watu kwa WhatsApp. Kipata kamega tu ni kuanza kutukana kwa WhatsApp, kuandika kwa WhatsApp hivi na hivi, bali ya kuréfléchir sur le développement de chez nous. Selon mie, deuxième aspect ya blocage ya kwetu, nos leaders politiques ou les politiciens de chez nous, je constate que il y a manque d'amour de Fizi. Kuko manque ya amour. Juu pour que utumikie entité fulani, utumikie kwenu, il faut kwanza upende kwenu. Mais kama hauyapenda kwenu, hauwezi fanya kitu. Tukwasikia hii masiku watu wanasema sie materritoires ya Sud Nord Tanganyika. Alors, c'est bon kulomba province, ni mzuri kulomba, mais tant que tungali tunashindwa kugérer une ville, tunashindwa kugérer ville. Ukitourner saa hizi ufike mu ville kama ni ya Kamituga, uone gisi iko, hautawaza kama ni ville, alors que iko géré na titulaire na adjoint, bote bawili ni Barega. Ville yetu ya Baraka hii, depuis kuwe ville iko géré, bote wawili ni Babembe. Pahali ya kukaa chini kuréfléchir juu ya comment ville itaendelea ni magomvi tu. Titulaire na adjoint miaka yote magomvi, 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 magomvi mpaka mwisho. Hiyo ville inaweza endelea? Wewe unapenda wakupatie province, mais unashindwa kugérer ville. L'amour de chez vous, kama huyapenda kwenu, kama huyapenda nchi yako, ndio wanasema ile patriotisme. Na kama mtu haupendi Fizi na hii Baraka, mimi nakwambia kama Baraka haiwezi kuendelea au Fizi haiwezi kuendelea. Il faut kwanza kuipenda. Unaweza kuwa na ka projet kamzuri, uko na projet mzuri, lakini unaenda fanya nje, unaacha kwenu. Manyumba za mzuri unaenda kuzijenga Burundi, kuzijenga Bukavu, unaacha kwenu.
Sana ndugu mtangazaji. Kwanza kama nilifika hapa juu lazima raia yetu ipate kuelewa. Nilikuja mu cadre ya kureprésenter gavana wa jimbo mu commémoration ya 26e anniversaire ya massacre ya Makobola. Nimekuja pia kwa ajili ya kureprésenter gavana wa jimbo kuzika Mheshimiwa Kalima Mulanga Pardon. Na pia nimeshukuru sana raia ya Fizi kwa sababu waliweza kunichagula mimi kuwa mbunge wa province, wa jimbo, na hiyo nimeshukuru sana. Kwa sasa gavana wa jimbo alipendezwa kuniteua mimi nikuwe directeur de cabinet adjoint wake, na ni poste ambayo niko nayo sasa hivi. C'est vrai, mambo iko mingi, matatizo. Nimesema matatizo ya kwetu Fizi ni ile watu kugombana wao kwa wao, surtout ba leader politique. Na ni société civile iko na kazi kubwa ya kuwaconscientiser, iko na kazi kubwa ya kuwaonyesha juu kama acteur politique au mwanasiasa fulani iko anafanya kitu kizuri kwa ajili ya maendeleo ya kwetu, na mwingine anakuja kwa ajili ya kubloquer, hapendi ile kitu kifanyike, ni lazima société civile iingilie kati, ifuatilie lile jambo na kumaliza halo. Na pia tunapaswa fanya nguvu yetu yote, wao wenyewe, wao ndio licho pia ya raia, juu wanaconstituer kilalo entre raia na serikali. Sasa ni lazima wao pia wakuwe unis, wasikuwe na ile mtengano. Tunaanza sikia kuna kama société civile mbili mbili, kuko hii, kuko hii, kuko hii, inakosa vile sasa wanatafuta nao pia faida. Alors que kitengo cha raia kazi yayo ni kutetea raia, kuplaider pour que maproblèmes zipate fikia ba autorité gouvernementale. Kwa hiyo kama hili hatufanyi ile, itakuwa tunapoteza muda bure bure. Tutalomba ile umoja ukuwe kati ya ma société civile zote na pia umoja ikuwe kati ya wa acteurs politiques wote.
Mkutano wa mjadala ambao umekwenda kuendesha, umekwenda kulenga nini hasa?
Mjadala ambao tulioendelesha hapa umelenga sasa kuongea na raia ya Baraka na raia ya Fizi kwa ajili ya maendeleo. Swali ilikuwa tu moja, nini inatuma kwetu Fizi na ville ya Baraka hakuendelei? Na tumegundua kama problème ziko mingi. Kwanza ni kutokupenda tarafa la Fizi, watu wengi hawaipendi, sisi wenyewe hatuipendi.
Ile tu baraka hatupendi. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili ni umoja ya wakada wa kisiasa ambao tuko nao, hawana ile umoja. Ni lazima ukuwe na umoja, tukue ini, ukuwe waziri, ukuwe mbunge ku niveau ya nationale au ku niveau ya jimbo, ukuwe na poste gani, sisi wote tukiona uka intérêt fulani kanaweza saidia maendeleo ya kwetu, tukuwe na ile umoja. Isikuwe huyu ameshaanza hiki, huyu anakia bloquer mwenzake. Tunaomba ile umoja ikuwe, na pia ingine lengo kubwa ni kukokota vijana masikio na wale wa vijana wengine wakuwe na esprit ya entrepreneuriat, kucréer makazi na kulomba sapoti ngazi za juu. Ile ndio ilikuwa muhimu, na tumeongea muda mrefu, tumefanya maongezi mazuri na vraiment ilipita mzuri sana, nimefurahi sana.
Ndio mheshimiwa, katika mdahalo ambao umeuendesha hapa umezungumziwa swala la kuhusu kulipisha ushuru kwa kiasi kikubwa, na hiyo ni miongoni mwa hatua ambayo imeonekana kuwa inasababisha watu kutokuendelea. Nyinyi katika serikali yenu ya jimbo, ni kipi ambacho mnachokiandaa katika mwaka huu wa bajeti ambao utauanza?
Kwa hiyo nimeshajibia, nimesema kama ni kweli sio mzuri, sio mzuri usikie kama mtu yuko anafanya biashara yake iko na mtaji ya dolari 100, lakini maservice ambayo inakuja kumudai pesa huyo mtu zinapita service 50, service 60. Yaani pesa ambayo anamdai inazidia pesa ambayo iko nayo ya mtaji wake. Hiyo jambo sio nzuri, na nimesema kama mkuu wa jimbo wa mpya yuko anafuatilia hilo na atalimaliza.
Mheshimiwa, swali la mwisho ni kwamba katika huu mkutano ni kitu gani ambacho umezingatia, na je, umeridhika na maswali na majibu ya wananchi, na una kauli gani ya mwisho kwa raia ya Fizi?
Kitu ambacho nimezingatia leo, unaona kwanza sasa hivi tuko inakuwa usiku. Kwanza watu walikuwa na shauku, walikuwa intéressés kufanya maongezi. Nimekuja gundua kama wafanyasiasa wengi hawapendi kuongea na raia. Wengi wanapenda tu wanakuja meeting tu sawa wanaenda. Lakini kama tutakuwa tunaongea hivi kila mara, tunagundua matatizo ya kwetu sisi wote na tunaifuatilia, hiyo ni jambo muhimu sana. Mimi nimegundua kama ni kweli raia yetu iko na souci ya wafanyasiasa ambao wako na umoja, ambao wako unis. Hiyo nimeona kabisa muuso ya wote wanapenda tukuwe na umoja. Ndio nimesema ukuwe député, ukuwe ministre, ukuwe nani, ukuwe nani, sisi wote kama ni projet ya intérêt ya Fizi, tunakuwa pamoja, tunaifuatilia, tunamaliza hayo. Hiyo nimeona macho yao. Wamesema tena zaidi sana juu ya kupenda Fizi, kupenda mwingine yetu. Haitawezekana utumwe fasi upate pesa kisha uanze kukosa hata nyumba hata mafiga kwenu, sio mzuri. Tupende kwetu na tuma Fizi yetu inaendelea.
Mheshimiwa, nakushukuru.
Asante sana, asante.